Karibu katika simulizi fupi ya Kiswahili na Ibrahim Nuhu. Nafasi nyingine. Uoga ulimfanya afiche uasilia wake machoni pa watu. Hakupenda aeleweke na kila mtu, akatafsiriwa asivyopenda. Akaishi maisha ya upweke hadi alipofariki. Ndugu na majirani walioshindwa kumtia moyo na kumuunga mkono akiwa jirani walisafiri hadi nchi za nje kufata maiti yake. Waliofahamu ughaibuni wakasema wakati anafariki alisema hajawahi kuishi. Alisema akipewa nafasi nyingine atajipenda kwa jinsi alivyo. Hatoishi maisha yake yote akitafuta fedha bali furaha. Hatoishi akijaribu kufanya wanavyopenda wengine, kwa maana ni ghali kutafuta furaha ya mwingine kuliko ya kwako mwenyewe. Atakumbuka kusamehe waliomuudhi, kwa maana kinyongo ni mwizi wa furaha. Hatoruhusu huzuni itawale nafsi yake, majuto kuvunja moyo wake, makosa kudumaza akili yake, na uoga kuzuia uthubutu. Alisema maisha yanaanza unapojua unachokitaka, jinsi ya kukipata na kuanza kukifata. Akipata nafasi nyingine ataishi.